Philosopher's Television bana. Welcome back to Philosopher's Television. Hapa hivi ni kungori sana, kuna film vizuri. Kila kitu iko fiti kabisa kabisa. Ushijiuliza mbona country imedevelop sana, imedevelop vizuri. Ina support talent sana. Ina support innovation, capitalism, government to private sector. Ni inafanya private sector haizi merge with the government. Ni inafanya the government haizi agree with the private sector. This is the policy. Kwa sababu pale sisi tuko hivi, utaona kama nimeleta something revolt, lakini that is not a revolt, that's just a peace thing. Unaona? Kenye wasi wana fight just upon about sorry tuna debts. We are against debt. Na the reason debt inachukuliwa ni kwa sababu budget allocation ilikuwa less than the estimated amount inaweza kuwa ground. Jana nimekuwa na some amount whereby nilikuwa nafanya budget. Tena kufika kwa market napata ile hapo approximation nimefanya kumbe ni less. Ni expe. Ni less, ile approximation mimi nimefanya ni less, na kwa budget na kwa market ilikuwa high. So ikabidi nimekata places zingine so do maana ni balance. Innovation inakaa hivi. Generation Z wamesema ni Generation Z wanasema sisi kuna vitu fulani fulani. Lakini Generation M Millennium kuna fata fulani wanafanya pia wao. Generation Alpha inakam. Kuna so much factor nimekam kuangalia kwa hii generation yetu na tunataka kubuild something. Na nimekam kuangalia so much something kulingana na development. Na development na infrastructure, kwa sababu hii inakuja na modernization and industrialization. Ndani yake nimekuja kuangalia astronomy as Africa. Kwa sababu ile design innovation kikam, innovation ina come with development, na development ina come with unity, and unity will come later. Tutakam na kitu in Africanism. Na before tufikie hivyo Africanism, nilibambika kusikia Somalia iko na interest ya kujoin EAC. Hiyo ni fiti sana. Hiyo ni fiti sana. Next itakuwa Ethiopia. With this tutakam kusolve pia the own internal conflicts like the Tigray and Ethiopia itself and the Federated States za Somali and the federal, kwa sababu Somali is a federal government. Innovation ikikam, tunaangalia astronomy as Africa, na majorly tukitoka Africa, Africanism or before tufikia Pan-Africanism, tuangalie Kenya as a whole, si kama shimo mzima. Astronomy, tukishaangalia astronomy, tunaangalia software engineering and software development. Alafu tunaangalia wase wa kwa hiyo ground wenye wanafanya hizo vitu. Sana sana tunaanza na ile space ya kuunite the Gen Zs, because it's through us to come to unite my parents, our grandpas. Kwa sababu unapata our fathers, they're not visiting their parents. So same as we pia tutafanya hivyo, lakini sisi kuna ile form ya unity, so we can bring everything together. Wanasema story na block, wanasema story na nini nini, lakini si pale sisi tulifikia, sisi tulipoteza culture, tribe, language, tulipoteza hiyo mambo na mother tongue. Sisi tunabaki tu ni tunasikia lakini hatuwezi ongea. Wale wako kwa subject ya material science, na kwa material science tutaka na nanotechnology, na tukiexpand sana deeply tutaingia kwa bio nanotechnology. Tukiexpand sana tutaka kwa bio nanotechnology, itakuwa somehow quoted with cybernetics. So Gen Z tunafaa kuangalia hiyo space whereby tunaka create development na hizo aspects. Tena after that tunaangalia, tunachukua leo kwa field ya neuroscience. Tunataka create development ndani ya hizi vitu. Na hizi ndo ziko ndani for something ina come. Na Gen Z ikikosekana, kama hakuna Gen Z yako kwa material science ama kwa neuroscience ama kwa the mentioned, tunaangalia ule mse either kwa ule mwenye kwa generation alpha anakuwa educated, na ule mse kwa millennium tunamuemploy ndani ya Gen Z I work for that thing and tunakam ku create. We're after civilization. We're after civilization. Na Gen Z ya Kenya ikishashikana, ya Afrika itashikana automatically. Na ya Afrika ikishashikana, world mzima ishashikana.
Only that. Revolution is not about fighting weapons, nini nini. Don't invest into war. Peace. Become a Quaker. Practice Quakerism. Nothing else. Na wakishaingia hapo kwa neuroscience, tukisha employ hizo factors, tunaleta say the factor of astrophysics, astrobiology, astrochemistry. The science that is beyond astroscience. Na ile kuja na astronomy. Lakini hii itakuwa development ya kitu fulani. We are not after manned space mission, but unmanned robotic algorithm. Zicreate space kwanza, zikienda zinajenga, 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 zinajenga. Tukizicommand, tukizicommand, tukizicontrol, tukizicontrol. Zikishamaliza space station, ziende zidum, ziduke nini, mass. Zikisha duke hivyo mass, zinaweza kutengeneza madom. Whereby inafanya practice agriculture, whereby itafanya circle of oxygen and carbon ziko minimized. Ina form itakuwa ratio ya man survival. Hiyo sasa tunataka kuelekea. Hadi tutaelekea, hadi tutafika Pluto. Hiyo kile tuko nayo. Na kwa hii space nimechagua, hapo tutapata all form of kuundergo element zote. Organ na organ regenerating itakuwa na genetic engineering na bio nanotechnology, genetic modification, genetic engineering, medicine. Tunataka kudevelop hizo vitu. Sisi Gen Z tunafaa kuangalia hizi space sana. Hii ni kama naongea tu na only that generation. Kwa sababu inakuwaje tunashikana hivi tunapost something but we cannot see the factor in a come about debt, lakini tunalia about unemployment. Yes, that is a factor. Unemployment, that is a factor. That is a time set boom. Huwezi jua time ina erupt na any cable unaikata inaisinya inalupuka vibaya sana. Nothing else inafanyika. Kitu kingine ya mwisho ni mechatronics. All these things zinafanyika ndani. Na zikifanyika ndani tuna generate something new. Kwa sababu lazima tufupishe kazi yetu kama Gen Z. Web intelligence ndani yetu kuna wasomesomea mambo na algorithm, IT, achana ICT, IT. Kuna se umpata knowledge about na intelligence, so the creation of super intelligence, that is AI. Na bado machine intelligence, machine algorithm, machine consciousness. Ndani yake tumeikuwa tuna AI, na AI sasa ndio itakam kufupisha kazi kabisa to create your space. The International Space Station. The International Space Station, ISS is nothing else. Lakini hapo acha tu practice alchemy kwanza. Na bado ma alchemist. Sasa kama sisi tutapata ma alchemist ule msa akona ile idea kubadilisha ordinary metal into gold. Because after that kuna something greater ina come. Lakini ina come ni referendum. Ni referendum. These are the proposed, but these are 2010. Hii ni 2010. So sisi tuta propose pia yetu wakati wetu. Sasa maybe tunaweza propose sasa wazae kuleni tu kiasi, kuleni tu kiasi. Maparo kuleni tu pale kiasi tu. Kwa pia sisi tunataka kuingia hiyo zabe. Nyinyi tumedishi yenyu. Sasa nyinyi dishini sasa yetu. Kwa sababu lazima mtazeeka. Nyinyi mmezeeka, nyinyi mmekaa hapo muangalie wazazi wenyu. Mmeshughulika sana. Sasa take the rest na kubali ku rest. Acha sisi tuingie pale ndio pia nyinyi muangalie tena wazazi. Sisi tunaangalia our grandpas, wazazi wenyu.
You don't come and visit your parents, you don't, lakini unataka sisi tu come. So tunapata hiyo nafasi. It's only just time short. Ita come, ita crack. So kuna si, acha hapa hivi na si, hapa hivi acha sijui nipitie gani. Maybe nikiangalia angalia hapa hivi kuna legislature sijui nini nini. Nilikuja kuangalia nikapata kumbe kuna act of parliament,
Ile design
authority of courts to uphold enforce the Bill of Rights, enforcement of Bill of Rights,
sonata nao tangu nianze kukufata hii feeling sitasahau.
implementation of rights and fundamental freedoms, application of Bill of Rights, limitation of rights and fundamental freedoms,
Zao ni all same, nipate nikose ni sote mpaka nikope kompe ni shughuli za dunia kuwashoa confess ni kuuliza gunia wale wote walokula na ska utabaki kuchura za flat jomadawa vijana wetu wamepagawa, wasichana wetu kazi wameshindwa wanagawa,
in kwa citizenship, privacy, access to information, constitution inasema information, fair hearing, leadership and integrity, responsibility of leadership, authority assigned to a state officer, the guideline principle of leadership and integrity include etc, etc, political parties, basic requirement for political parties.
wanagwaya shindwaga na gava.
Sasa hapo ndo tunakam. Basic requirement for political parties. Every political party shall have a national character as prescribed by an act of parliament, have a democratic elected governing body, promote and uphold national unity, abide by the democratic principle of good governance, promote and practice democracy through regular, fair and free election within the party, respect the right of all persons to participate in the political process, including minority and marginalized groups, respect and promote human rights, fundamental freedoms, and gender equality and equity, promote the object and principle of this constitution and the rule of law, and subscribe to and observe the code of conduct for political parties. A political party shall not be founded on a religion, shall not be founded on a religious, linguistic, racial, ethnic, gender, or regional basis, or seek to engage in advocacy of hatred or on any such basis, engage in or encourage violence by or intimidation of its members, supporters, opponents, or any other person, establish or maintain a parliamentary force, militia, or similar organization,
Kureceive na kusip na kusip
engage in bribery or other forms of corruption, except as provided under this chapter or by an act of parliament, except to use public resources to promote its interests on or its candidates in election.
siwe busy kusprinklia feel boring
Legislation on political parties.
na kukula
Parliament shall enact legislation to provide for the reasonable and equitable allocation of airtime by state-owned and other specified categories of broadcasting media to political parties, either generally or during election campaigns. In the regulation of freedoms to broadcast in order to ensure fair election campaign. Etc, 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 etc. Hiyo ni strong sana. Hii ni constitution tu yenye ilikuwa tu proposed. Mimi sina constitution. Mimi nilikuja na ile original, ile proposed. Kama wameongezea, sisi tunaangalia factors zetu za to build. Sasa tunaangalia the devolved government, object and principle of devolved government, object of devolution. The object of the devolution of government are to promote democratic and equitable exercise of power, to foster national unity by recognized diversity, to give power of self-governance to the people and enhance the participation of the people in the exercise of the power of the state and in making decisions affecting them, to recognize the right of communities to manage their own affairs and to further their development, to protect and promote the interests and rights of minority and marginalized communities, to promote social and economic development and the provision of proximate, easily accessible services throughout Kenya, to ensure equitable sharing of national and local resources throughout Kenya, to facilitate the decentralization of state organs, their function and service from the capital of Kenya, and to enhance checks and balances and the expression of power. Principle of devolved government. County government established under this constitution shall reflect the following principles. A. County government shall be based on democratic principles and the separation of power.
County governments shall have reliable source of revenue to enable them to govern and deliver service effectively, and no more than two-thirds of the member of representative body in each county government shall be of the same gender. County governments, that is part 2. County governments. There shall be a county government for each county consists of a county assembly and a county executive. Every county government shall decentralize its function and the provision of its services in the extent that it is efficient and practicable to do so. So meaning there are 48 governments. Membership of county assembly, MCA. Sasa sijui nisimamie wapi huyo MCA. 27 lazima nisimamie huyo MCA. Kama si Kakamega ni Nairobi. Na Nairobi sana sana ni Kariobangi. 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 Msiniulize kwa nini Kariobangi. Nilizaliwa tu Kariobangi, nikalelewa Kariobangi, sasa kati hiyo Bangi. Membership of County Assembly. A county assembly consists of members elected by the registered voters of the wards, each ward constituting a single member constituency. On the same day as a general election of members of parliament, being the second Tuesday in August in every fifth year. The number of special seats numbers necessary to ensure that no more than two-thirds to the membership of the assembly are of the same agenda. The number of members of marginalized group, including persons with disabilities and the youth.
Na nicotine, dry gin na nicotine.
The number of members of marginalized group, including persons with disabilities and the youth, prescribed by the Act of Parliament and the Speaker, who is an ex officio member. The member contemplated in clause 1B and C shall in each case be nominated by political parties in proportion to the seat received in the election in that county by each political party under paragraph A in accordance with Article 90. The filling of special seats under clause 1B shall be determined after declaration of elected member from each ward. A county assembly is elected for a term of 5 years.
Fully loaded MCM
Speaker of County Assembly, etc., etc., County Executive Committees, election of County Governor and Deputy County Governor, etc., etc., all those factors.
jo uchumi ngori, usiniulize nafanya nini, niko shughuli zote. Naishi dem yako zikudishi
Hiyo ni constitution, na constitution iko large sana kwa sababu ndani yake constitution ni backbone, lakini ndani yake iko na manerves.
behaving KSM vitu tulifanya
So inamaanisha in every space iko hapo hivi haitaongelea story na Cooperative Act. Lakini kuna act ya mabank, ya finance. Hizo vitu zote hizo ziko kando, hii ni backbone. Sasa hizo ni manerves.
niliuliza motherland
Zenye zina the signal sasa.
on demand warazi
Kwa sababu tunakaa kujiuliza the information kama constitution yenyewe inasema right to information. So we are speaking about information. And this is the information. So world in the future. The money may mention all those astronomy, software engineering, material science, genetic engineering, and they mentioned. Ina come with civilization. Hata bado hatujafika hata 1.0. Hata ni kama tuko 0.7. Na first civilization ni 1.0. World in the future. Information tumeshapata. So innovation ina lead to what? So, tunataka wase those people wa madonga waangalie factors kama hizo sasa unapata msana innovate lakini ana capital. Si those people wako na capital. Busini kitu bana. USA kuna unaona vile USA inafanya. USA kama unasikia kuna kitu inaitwa Shark Tank. Unakuja mbele ya madonga. Ukishakuja mbele ya madonga unapatia idea yako. Na wanakusupport, wanakuelezea kila kitu. Lakini pia wanakula shares kwa hiyo project yako. Hii inakubalika.
nyinyi na wawasha nkikula nyama choma na taska tuma ako kazini anaisaka
Msee akipatia capital, bonus kule shares. So unampatia equity. Lakini the largest equity itakuwa tu yako automatically. Lakini kwa sababu hiyo already ameshakuja kama investor, lazima upate equity yake. Hiyo ni automatic na inakubalika.
nataka nwage ndani
So innovation hapa hivi kwa ground ina come. Hata before tuingie pan Africanism, hatuwezi ingia pan Africanism bado hatuja capture Africanism. Na tuwezi ingia pan Africanism kama sisi wenyewe hatujapatana. Hapa hivi Kenya tuna wasi wanaongea about story na one man one vote, one man one vote, one shilling. Yes. Shika block yangu, acha nishike block yangu. Mtu wa msee wa Eastern, shika block yako. Msee wa Western, shika block yako. Msee wa Nyanza, shika block yako. Na sasa vile mtashika hivyo block, mimi tunataka kudiscuss sisi wote, tunataka unite sisi wote. So Gen Z hatuna hizo vako mambo na mablocks. Sisi tuko na mambo kama mimi I have a parent, si ndio?
Parents, ndio? Sasa hiyo the same tunarudi kwa family, kwa the smallest unit ya governance. So tukicapture hiyo family, tutacapture sasa zote, no matter the blocks nini. Lakini before hiyo yetu ikue concerned, acha tutumie hii yao ya ma blocks, Western Central block, Western block, Nyanza block, Rift block, Eastern block, Coast block. Hiyo design, the regions in short. Sasa kila msee ashike region yake, na hiyo region yake ikuwe sure huyu mtu akisimama ni huyu. Yaani region ichague mtu mmoja, Central ichague mtu mmoja, Nyanza ichague mtu mmoja. Tena ikame into discussion national widely, watoe sasa ule mtu wa kusimama as a nation. This is the thing that tuko antu. Na sisi tutakam with family now, the basic unit of governance. Acha wakam na hiyo, na sisi tutakam na hiyo family sasa inakubali. Na kwa sababu bado hii ya family tutakam with one man, one vote, one shilling, resource sharing.
Tumekuwa maplamba,
Na tunakam kuangalia the marginalized people, the youth, the disability, the old. Hapo tuko concerned
mini broke boy shit, si ati najigas.
kwa sababu the old tumekuja kuwakata sisi tunaangalia kwa moshadha.
Mili yangu ya kwanza
Mimi siku nimekuja kuja kuzifanya, lakini inabidi nimetoka kidato, nimetoka shule, na nikama nikikuja kwa hivi kuna kitu tunafanya. Tunafanya. Tunafanya.
ulidai hatuna kuna makali na graph yetu
World in the future. Na this is a whisper campaign. Sasa tumeanza campaign mapema. Mapema ndo ni best, hivyo ndo mlishasema 2022.
digita warazi ndo
Na tushaka hivyo mapema. Tutaflow mapema. Kwa sababu unity ndio inaanza saa hii. Unity ni saa hii. Union ni saa hii. That is information. That is innovation. That is abstract. It is intangible. Huwezi shika. Mimi place naweza fanya sana, naweza fanya voice over, naweza fanya advertising pande yangu, naweza fanya storyboarding, naweza fanya writing, naweza fanya screenplay writing, naweza fanya drama writing, naweza fanya drama directing, naweza fanya radio presenting. Utaka mkucheki tu. Mimi nafanya vitu zote abstract. Na that is my art. Art yangu ni abstract art. Idea, philosophy, etc etc. Etc. Na sisi tutakam wanasema story na deep state. Lakini yetu itakam. Yetu itakam. Hii ni to alter kwa sababu bado in the dark bado tunacheki. That is alternation. Na alternation inakam ku build something forth. Na inakam to create. Lazima. Kwa sababu bado kwa darkness bado tuko na light. Na bado kwa light bado tuko na darkness. So tunafaa kuwa curious about what tunafanya. Si ati ni darkness, si ati ni nini. There's something that you see and there's something is here. Ndio maana tunataka very soon tunataka hii kitu into a podcast whereby si lazima uione, but the information ina pass. Labda tumeleta example kama radio. Sasa tutumie example kama radio. The vision utaiona, lakini there's something tunataka kupass apart from the vision. Hapo tumekaa quote the deep chamber now. Na hiyo yetu sasa yetu itakuwa na independent tribunal yenye iko internally. Achana hizi sasa. Secrecy, anti-corruption unit na presidium. Itakaa kwa explain so much kwa green building tax. Hiyo ni kama tumekam ku create something. Gen Z said hatuna mind, tuko na so much. Climate change action plan limekam kuangaliwa sana. Climate change action plan. Nothing else. For philosophy dwells in the unknown, same as I am. For in the beginning was the Word, and the Word was with God, and God was the Word. The world in the beginning was dark and void, and dark was the birth of every light. Ndio maana sisi scientists wanasoma mambo na story na dark matter. Because light ina require medium and iko dark do it pass through. Lakini dark is the natural element and it exists on its own. Lakini light inategemea hiki ndio ionekane. Si ili na pass light.
So dark energy ni gani?
Niko na chuki na doju muzisa
Dark matter ni gani? Na ndio mascientists wanaangalia. Na sio wanaangalia kitu inaitwa consciousness. Hapa hivi climate change action plan. Have it. Philosophy dwells in the unknown. Same as I am. This is the Whisper campaign. Vision 2030 tunataka kucheki. Vision 2030 tunataka kucheki ya wazee. Na msipo, home iko smart, home is the best, east or west, home is the best. Jua hivyo. And that's the notion, and that's the motion.
Ningekuwa pesa,
For philosophy dwells in the unknown, same as I am. This is the Whisper campaign. Tell a three to make a three to tell a three to make a three to, that's a chain.
kazi ni kuwarewesa, zingine kuwatekesa.
As above, so below, so beyond. As within, so without.